بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Safar mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia babu ma jaa anna ba'dha hadhihi al-umma ya'budu al-awthan. Al-awthan jam'u wathan, neno awthan ni kwa wingi na kwa umoja wathanun. Wa huwa ma qusida binaw'in min anwa'i al-ibadati min al-quburi wal-mashahidi wa ghayriha. Na wathan ni chochote kile kilichokusudiwa na kupelekewa aina katika aina za ibada. Yaweza kuwa kaburi, yaweza kuwa ni mashhad, yaweza kuwa chochote, yaweza kuwa mti, yaweza kuwa jabali, yaweza kuwa bahari, yaweza kuwa mto, chochote kile mtu akakipelekea aina katika aina za ibada kitageuka na kuitwa ni wathan. Na wathan ni aamu min as-sanam. Sanamu ni lile lilotengezwa katika sura ya kitu. Ama wathan sio lazima iwe ni sura ya kitu. Kwa mfano kaburi, akawa mtu aenda pale kupeleka sehemu katika ibada, lile kaburi litaitwa wathan. Na Mtume sallama katika dua yake, Allahumma la taj'al qabri 'idan wala wathanan yu'bad, kamomba Allah asimjalie kaburi lake kuwa ni sanamu lenye kuabudiwa. Munasabatu hadha albab likitab at-tauhid, munasaba wa kutaja huu mlango kuwa baadhi ya huu umma wataabudu masanamu. Na tukisema masanamu ni kwa sababu hakuna katika lugha ya Kiswahili neno mfano wa wathan. Wallahu a'lam, kiwa lipo mtatueleza. Kiswahili sanamu, Kiarabu as-sanam aitwa sanamu, alwathan aitwa sanamu hivyo hivyo. Ingawa katika lugha ya Kiswahili itakuwa makusudio yake ni hayo hayo, kuwa kaburi ukiliabudu umeligeuza kuwa ndio nini? Ndio sanamu wako. Hata binadamu ukimwabudu ndio ushamfanya kuwa yeye nani? Ni sanamu wako. Wa hakadha. Munasaba wa huu mlango kwa kitabu tauhid, أن المصنف لما ذكر التوحيد وما ينافيه أو ينقصه من الشرك. Mwandishi rahimahullah alipoitaja huko nyuma tauhid, kisha akataja yale yanayokwenda kinyume na tauhid na kuitia dosari na kuipunguza. ذكر في هذا الباب أن هذا الشرك لا بد أن يقع في هذه الأمة. Kataja katika mlango huu kuwa hii shirk Ni lazima itatokea katika huu umma, ni qadar kauni Allah ameiweka kuwa watatokea katika huu umma watakaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. وقصد بذلك الرد على عباد القبور, na malengo ya kuweka mlango huu ni kuwarudi waabudu wa makaburi, alladhina yaf'aluna ash-shirka wa yaqulun, wale wanaofanya kitendo cha shirki kisha wasema la yaqa'u fi hadhihi al-ummati al-muhammadiyyati shirkun wa hum yaquluna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haiwezekani katika ummati Muhammad wasema wao kutokea shirki na wao watamka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Haiwezekani. Hivi ndivyo wanavyodai, ingawa waqi' ukiitizama utakuta ni yenye kuwakadhibisha na kuwazomea kuwa ni waongo katika madai yao kama hayo. Juzi mmeona klipi ya mmoja katika mashekhe wa Rafidha wa Iran au wa Iraq, asema yani kuwarudi mawahabi kama anavyodai yeye, asema wale wasema kuwa ukisema ya Ali aghithni shirk, wale wasema ukimwita Ali akusaidie katika balaa yako ni shirk, na ya Allah ni tauhid. Ana aqulu ya Allah biduni ya Ali shirk. Wallahi yani bihadha alharf, ya Allah biduni ya Ali shirk. Ukisema ya Allah usiseme ya Ali basi wewe mshirikina, lakini ukisema ya Allah peke yake hiyo si tauhid, hiyo ndio shirk. Si hao wajiita ni Waislamu na watamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yani kuna mtu ataka aelezewe shirki kivipi aielewe zaidi ya haya maneno ambayo yako wazi kabisa, yako wazi kabisa, na mengi na mengi na mengi. Haya ni katika upande wa Rafidha. Tukija katika upande wa Sufia kadhalika matamshi kama haya ya kishirikina yapo. Si hawa wanaoimba katika dhikiri zao za kukohoa madad ya Jailani, madad ya Jailani. Ma maana madad ya Jailani? Yani amiddani bil'aun ya Jailani, nisaidie, nipe msaada ewe Jailani. Bali ikafikia kusema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduth alhadith alamim, mpaka kusema wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalam. Katika ilmu yako wajua kila kilichoko katika lawhul mahfudh na kila kilichoandikwa na kalamu. Huyu anayeambiwa hivi na kusifiwa hivi ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amwambia atangaze, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su. Qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Hakuna anayejua ghaib mbinguni wala ardhini isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallam aambiwe atangaze, qul, sema, waambie hao, la amliku li nafsi naf'an wala dharra fadlan an ghairi, sijimiliki mimi nafsi yangu manufaa wala madhara, wacha mwingine. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su. Na lau kama ningelikuwa naijua ghaib ningekithirisha kufanya mambo ya khairi na baya lisingelipata.
Mtume sallam amechimbiwa mashimo katika vita vya Uhud na kufaru Quraish, akatumbukia ndani ya shimo mpaka kuvunjwa meno. Kama angelikuwa ajua ghaiba angejua kuna mashimo pale, asingetumbukia katika yale mashimo, alayhi salatu wassalam. Na haya ni mafunzo aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mafunzo yaliyo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kukanusha ili jambo ni kuwa afanye yeye shirki, asiambiwe hii ni shirki. Ende akaombe maiti, asiambiwe kuwa hiki kitendo unachokifanya ni ushirikina huu. Kwa nini? Kwa sababu natamka la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Naam, watamka la ilaha illallah Muhammad rasulullah, lakini wafanya mambo ambayo ni kinyume na tamshi unalotamka. Aombe maiti, asiambiwe in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Allah akakiita hicho kitendo chenu cha kuomba maiti, cha kuomba makaburi, cha kuomba masanamu, cha kuomba mnayoyaomba kuwa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huu mlango atataja adilla katika Qur'an na katika Sunna kuwa kutatokea katika huu umma watu watakaofanya kitendo kama hicho. Qala wa qawlihi ta'ala alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna biljibti wat-taghut. Je, huwaoni wale waliopewa sehemu ya kitabu wanaamini masanamu na sheitani? Alam tara, alam tanzur, je huwatizami na kuwaona? Alladhina utu ay u'tu, wale waliopewa, na hapa wakusudiwa humul yahud wan nasara, ni mayahudi na manasara. Utu nasiban ay haddan, wamepewa sehemu katika kitabu. Yu'minuna ay yusaddiqun, wao wasadikisha na kuamini. Biljibti, aljibt huwa kalimatun taqa'u ala as-sanami wal-kahini was-sahiri, ni neno ambalo laweza kukusudiwa sanamu, kadhalika makuhani wale wanaodai kujua ilmu ya ghaib, kadhalika as-sahara wachawi pia wajulikana, au likitajwa neno jibt waingia ndani. Wataghut min at-tughyan, kupita mipaka, wa huwa mujawazatul haddi, فكل من تجاوز المقدار والحد فهو طاغوت. Kila ambaye amepita mipaka na kile kiwango basi huyu ataitwa taghut. Walmuradu bihi huna shaitan, na katika hii aya akusudiwa shaitan. المعنى الإجمالي للآية يقول الله سبحانه وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم على وجه التعجب والاستنكار. الله سبحانه وتعالى amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam kwa njia ya jambo hili ambalo ni la kustaajabisha na jambo analolikemea na kulikataza, na kuwa vipi litokee jambo kama hili. Alam tanzur ila haula alyahudi wan nasara alladhina u'tu haddan min kitabillah alladhi fihi bayanu alhaqqi min albatil. Ushawaona hawa mayahudi na manasara ambao wamepewa sehemu katika kitabu cha Allah ambacho ndani yake kumebainishwa haki na batil. ومع هذا يصدقون بالباطل من عبادة الأصنام والكهانة والسحر. Pamoja na haya Bado wasadikisha batil katika ibada ya kuabudu masanamu na ukuhani na mambo ya kichawi. Wengi katika watu leo wafikiria wale Mayahudi kwa kuwa wameendelea wako mbali na mambo ya uchawi. Kama kuna watu waongoza katika mambo ya sihir basi ni Mayahudi, namna wanavyoamini mambo ya uchawi, sihir. Wayuti'una ash-shaytana fi dhalika, na wao humtii shetani katika jambo hili. Lashangaza kuwa mtu ameteremshiwa kitabu na kitabu ndani yake kikapambanua baina ya haki na batil, na pamoja na hayo bado aamini mambo ya uchawi, mambo ya ukuhani, kuabudu masanamu na kadhalika, kumtii shetani pamoja na kuwa amepewa kitabu. Wa munasabatu al-aya lilbab annahu idha kana alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna biljibti wattaghut, ikiwa hawa ambao wamepewa sehemu katika kitabu waamini masanamu, wachawi, makuhani na shaitan, فهذه الأمة التي أوتيت القرآن لا ينكر ولا يستبعد أن تعبد الجبت والطاغوت. Basi na huu umma ambao wamepewa Qur'an, hili jambo huwezi kulikanusha na kuliweka mbali kuwa wapo wengine watakaoamini aljibt wat-taghut kama tulivyoeleza maana yake. Limadha? لأن الرسول صلى الله عليه وسلم أخبر أنه سيكون في هذه الأمة من يفعل مثل فعل اليهود والنصارى موافقة لهم ولو كان يبغضها ويعرف بطلانها. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuwa wako katika huu umma watu ambao watawafuata na kuwaiga Mayahudi na Manasara katika yale waliyofanya Mayahudi na Manasara, na wao pia watafanya, hata kama wawachukia Mayahudi na Manasara, kaona wayafanya. Kuanzia maasi, kwa mfano, ni wangapi katika mababa leo ambao watoto wao wadogo ukiuangalia unyozi aliyomnyoa kwa mfano, pengine amemwiga mtu fulani kafiri? Wangapi? Ukamwona yule mtoto zile nywele namna zilivyowekwa, kuna kafiri fulani, labda ni mchezaji mpira au ni mwimbaji au kadha, almuhim kuna kafiri fulani yajulikana, yule baba apendelea mtoto wake afanane naye. Si jambo lipo halipo? Lipo. Ili katika maasi. Na ukija katika upande wa ibada, ni mambo mangapi ya uzushi ambao watu wameyazua kwa kuwaiga Mayahudi na Manasara? Ukichunguza vizuri utakuta mengi. Kadhalika tuje katika upande wa yale ambayo yawapelekea watu katika shirki waliofanya Mayahudi na Manasara. Je, katika huu umma wapo waliofanya au la? Kwa mfano, Mtume صلى الله عليه وسلم asema la'natullahi 'ala al-yahudi wan-nasara ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid. Na riwayat ziko nyingi, qubura anbiya'ihim wa salihihim katika riwaya nyingine. Je, hakuna misikiti ambayo ndani yake mna makaburi? Hebu pinga wewe tukuonyeshe misikiti mingapi imejengwa na ndani mna makaburi, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laana ya Allah iwe juu ya Mayahudi na Manasara, wamechukulia makaburi ya mitume yao kwa misikiti, tena mitume yao na watu wema. Na hawa pengine yule mtu hata si mtu mwema wala hawamjui, wakafanya ndio sehemu ya ibada. Hebu waulize wanaokwenda Mackinnon Road pale kufanya ule ushirikina wanaofanya, wamjue yule aliyezikwa pale?
Kama utungi waulize kama watu watatu hivi mbali mbali, utaona huyu atakupa kisa chake, huyu kisa chake na yule kisa chake. Ikhtalafu, wakakhtalifiana katika kile wanachokiabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wote huenda pale wakapeleka ibada za vichinjo, wengine nadhiri zao wakazitekeleza pale. Watu wakafanya mambo mbali mbali ambao kila mmoja wetu ayajua, huwezi kuyakataa, na ukiyakataa waqi' itakukadhibisha. Kwa hiyo wapo katika huu umma ambao watafanya yale walioyafanya Mayahudi na Manasara, hadhwa alqudhati bilqudha, kama alivyosema Mtume sallam, vile vile walivyofanya na wao wataiga. Kwa ikiwa walikuwemo kati yao wao, mpaka Mtume sallam akapiga mfano mzito sana, hata idha kana minhum man ata ummahu sayakunu dhalika fi ummati, hata ikitokea kwa Mayahudi na Manasara kuna mtu aliyelala na mama yake mzazi, na umma wangu pia watatokea watu watawaiga, watawafuata katika hilo jambo ambalo wewe wafikiria haliingia kidini, lakini wako watakaoiga. Na haya pia wako walioiga Mayahudi na Manasara katika haya. Ma yustafadu min al-aya, awalan أنه سيكون في هذه الأمة من يعبد الأوثان كما حدث لليهود والنصارى. Itakuwepo na itatokea katika huu umma wale watakaoabudu masanamu al-awthan, kama lilivyotokea hilo kwa Mayahudi na Manasara. Kwa kama vile wao walivyofanya na hao wataiga watafanya, na ni jambo ambalo lipo. ثانيا أن الإيمان بالجبت والطاغوت في هذا الموضع معناه موافقة أصحابها ولو كان يبغضها ويعرف بطلانها. Kuamini jibt na taghut katika sehemu hii maana yake ni kuwafikiana na wale wenye kufanya hivyo, hata ikiwa wayachukia hayo na kuyajua kuwa ni ya batil. Mayahudi walikuwa na kitabu, walikuwa wajua kuwa sihir ni kitendo kiovu na ni kufuru, walikuwa wajua kuwa hawafai kuabudu masanamu, lakini ni matendo ambayo waliyafanya. Na katika huu umma kutatokea watu kama hao. Leo kama utamuuliza anayefanya shirki ni sawa kufanya shirki, atakwambia sawa. Basi sawa, lakini kile kitendo anachokifanya aafikiana na watu wa nini? Na watu wa shirki. Hana tofauti na watu wa shirki. Waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yawm alqiyama wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Wamwona mtu asoma hizi aya kuwa hakuna aliyepotea zaidi kuliko yule anayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kiumbe mwenzake ambaye hatamuitikia maombi hayo mpaka siku ya kiyama, kingoja pale aitikie. Na watakapofufuliwa watu wale wanaowaomba watakuwa maadui wa hao wanaowaomba, na watakanusha zile ibada walizokuwa wakiwapelekea. Na hapa ibada iliyokusudiwa zaidi ni ibada nini? Dua. Mimman yad'u min duni llah. Haya, tuambie hilo kaburi linaliomba ni Allah ama min duni llah? Bila shaka min duni llah. Hivyo mwana mtu asoma hii aya akimaliza madad ya Jailani, madad ya Hussein, madad ya Ali, na amesoma hii aya. Wallahu almusta'an. ثالثا أن الكفر بالجبت والطاغوت واجب في جميع الكتب السماوية. Kukufuru na kukanusha aljibt والطاغوت Masanamu, uchawi, ukuhani na huyu sheitan. Kuvikufuru hivi vitu ni wajib juu ya Muislamu, bali ni wajib katika vitabu vyote vilivyoteremka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitabu vyote vilivyoteremshwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala vawajibisha kwa mu'min awe atakufuru hivi vitu. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil'urwati alwuthqa la infisama laha. Kwa kufuru taghut umwamini Allah ndio tauhid, la ilaha illa Allah, na ndio maana la ilaha illa Allah. Rabi'an, wujubu al-amali bil-ilmi, wajibu wa kuitendea kazi elimu aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna man lam ya'mal bi'ilmihi fafihi shabahun min al-yahudi wan-nasara, na kuwa yule ambaye hatatendea kazi ilmu yake basi huyu amejifananisha na Mayahudi na Manasara. Allah amewapa kitabu na juu yake kile kitabu hawakukifuata, bimaana hawakutendea kazi ilmu waliokuwa nayo. Allahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.